Endelea kuifanya Uhondo TV kwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Na taarifa iliyotufikia ni kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu leo Julai 31 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam. Tarehe 29 Julai mwaka 2024, wakati wa mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara, yaani TNBC, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza uamuzi wa serikali kuunda kamati ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi nchini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, Mheshimiwa Rais ameunda tume ya Rais ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi na kumteua Balozi Ombeni Yohana Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu, kuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Aidha, na wajumbe wa tume hiyo walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Profesa Florence Luoga aliyekuwa gavana wa Benki Kuu BOT na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa Musa Juma Asad aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana Leonard Mususa aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa PricewaterhouseCoopers PwC Tanzania. CPA Abubakari Mohamed Abubakari, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU. Balozi Mwanaidi Sinare Maajar, mshauri wa masuala ya sheria. Bwana David Tarimo, mtaalamu na mshauri wa masuala ya kodi na aliyekuwa mkuu wa idara ya ushauri wa kodi PwC. Balozi Maimuna Kibenga Tarish, katibu mkuu mstaafu, na Bwana Richard Bade, kamishna wa fedha za nje, Wizara ya Fedha na aliyekuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Na taarifa hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa Binyanga. Na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter, tunapatikana kwa jina la Uhondo TV. Website yetu Uhondo Media.